Naam, bwana, siku ya jana ilikuwa ni moja kati ya siku nzuri sana, nadhani ilikuwa ni very iconic, ni siku special sana kwa mwanadada Zari the Boss Lady, mwanadada ambaye tunafahamu kabisa kwamba anaishi South Africa, lakini ni mwanadada kutoka Uganda, ndo asili yake Uganda. Lakini pia ni kwamba Zari bwana, tunamfahamu vizuri zaidi kutokana na kwamba ni alishawahi kuwa shemeji yetu hapa Bongo, kutokana na kwamba alikuwa katika mahusiano na Nasib Junior, oh sorry, alikuwa katika mahusiano na Nasib, huyu ni tunamzungumzia Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni kwamba Zari bwana alikuwa katika mahusiano na Diamond kwa muda wa miaka 5 na wakapata watoto wawili. Kwa hiyo sasa hivi wameachana, lakini bado kuna ile co-parenting inaendelea. Lakini pia katika kipindi hicho pia kilifanya Zari the Boss Lady akapata umaarufu mkubwa sana, kwa sababu couple yao ilikuwa inapendwa sana hapa Tanzania. Yani couple ya Zari na Diamond ilikuwa ni one of the best couple kutokana na vitu ambavyo tulikuwa tunavishuhudia mara kwa mara huko mitandaoni. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimempa Zari fan base kubwa sana ya Watanzania. Kwa hiyo Watanzania wengi wamekuwa wakimfuatilia Zari kwa karibu. Kila kitu ambacho Zari anafanya bwana, wabongo wanakifuatilia kwa karibu sana. Kwa hiyo sasa siku ya jana bwana ilikuwa ni siku ya birthday yake, na of course ilikuwa ni moment nzuri sana yeye na familia yake kwa ujumla, ambapo tuliwaona wakiwa wameenda kwenye, walitafuta venue kwa ajili ya kwenda kufanya sherehe. Hawakufanya sherehe nyumbani, kwa hiyo alitoka yeye na wanae wote. Tunajua kwamba Zari bwana sasa hivi ana watoto watano. Kuna watoto watatu wale wakubwa ambao alizaa na Ivan wa kiume, alafu kuna watoto wawili ambao alizaa na Diamond Platnumz, tunamzungumzia Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan. Kwa hiyo wote hao walienda katika hiyo venue, ilikuwa ni hoteli nadhani walibuku ile place yote, walikopo wao tu na marafiki na washikaji, Zari na watoto wake na marafiki wa karibu, yani familia kwa ujumla ilikuwepo pale kwa ajili ya kusherekea siku ya kuzaliwa ya Zari the Boss Lady. So ilikuwa ni tarehe, siku ya jana ilikuwa ni tarehe 24 mwezi Septemba, na kiukweli bwana, moment ilikuwa nzuri sana na wote walivaa nguo nyeupe. Tunafahamu kwamba Zari ndo kama tendency yake, amekuwa na hiyo tabia mara kwa mara, uwaga anavaga, anapenda sana kuvaa nguo nyeupe. Hata sherehe ambazo uwaga yeye anazianzisha uwaga anazipresent kwa akiwa amezivaa nguo nyeupe, na hiyo ndio inakuwa ni theme. Ndio maana kuna zile parties zinaitwaga Zari All White Party, watu wanakuaga wanapewaga hiyo dress code kwamba ukienda kwenye hiyo party lazima uvae nguo nyeupe. Kwa hiyo hata kwenye birthday yake pia alivaa nguo nyeupe, alipendeza sana. Walipiga picha nyingi sana nzuri, walimpa zawadi nyingi. Wakina Tiffah na Nillan walikuwepo, walikuwa na furaha, lakini pia tuliona vijana wake wale wa kiume nao walikuwepo na wote walikuwa wana have fun. Sasa kitu ambacho kimekuja ku make headline zaidi Tanzania ni kwamba kuna video nyingi sana zimekuwa zikisambaa mitandaoni, kama unavyoelewa kwamba Zari ni maarufu. Sasa wakati hizi video zinasambaa bwana, tukaona walikuwa wanapiga nyimbo tofauti tofauti katika party hiyo, na DJ of course ni South Africa. Kwa hiyo Msauzi wa DJ bwana alikuwa anagonga nyimbo nyingi tu, lakini moja kati ya ngoma ambazo tulizisikia ni ngoma ya ZUCHU. Umeona bwana. Kwa hiyo ngoma ya ZUCHU bwana ilikuwa ni moja kati ya track ambazo zilipigwa wakati Zari anasherehekea birthday yake, na ni kitu ambacho watu wengi sana walikuwa karibu kukifuatilia na kimemake headline to the maximum huku Bongo. Wadau wengi sana wamekuwa wakifuatilia, wameshangaa kuona kwamba Zari amegonga ngoma ya ZUCHU au alikuwa anacheza ngoma ya ZUCHU ana enjoy katika party yake. Umeona bwana. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana wamevizungumza huku Tanzania, na kuna page nyingi tu zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo, na hii ni kutokana na kwamba ZUCHU sio tu kwamba eti ni msanii, wanafahamu kabisa kwamba ZUCHU ni girlfriend wa sasa hivi, current girlfriend wa Diamond Platnumz ambaye ni ex wa Zari. Umeona? Unaelewa kabisa kwamba Mondi na Zari wana history, wana watoto na nini, lakini Zari anaonekana kwamba hana kinyongo na ZUCHU kwa sababu ZUCHU ndo kwa kuwa ZUCHU ndo anayedate sasa hivi na Diamond. Zari hana kinyongo, hana noma, ana enjoy nyimbo za ZUCHU kama kawaida. Kwa hiyo hii inaonyesha maturity na ni kitu ambacho watu wengi sana wamevutiwa nacho, na kuna pages zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano, kuna page hapa ameandika kwamba bwana, sukari imepigwa kwenye party ya Zari, watu wamebaki mdomo wazi. Kuna page nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba sukari imepigwa kwenye party ya Zari huko South Africa. Wakaandika kwamba ngoma ya ZUCHU imepigwa kwenye party ya Zari, hili ni jambo jema. Sasa ngoja nikusomee comments ambazo zimejitokeza baada ya hiyo issue kuzungumzwa huko mtandaoni leo. Hapa kuna mdau hapa amekuja ameandika kwamba mbona Mbona mimi pia imepigwa kwenye sherehe yangu hamjasema, lakini da, haya sawa. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana, hivi matajiri ndo nguo zao hizo kwenye birthday wanapendaga sana kuvaa nguo nyeupe au? Kwa mtu amekuja kuuliza hivyo, anaitwa Diana Mike amekuja kuuliza kwamba bwana, watu wenye fedha, matajiri hawa bwana, ina maana kwamba wao kodi zao ni kuvaa nguo nyeupe tu kwenye party, kwa sababu imekuwa ikionekana mara kwa mara bwana, maana kama unakumbuka vizuri hata party za Diddy sasa hivi mfano ambao unakuja kichwani kwa haraka kabisa ni michongo ambayo inaendeleaga kwenye party za Diddy huko Marekani. Unajua kwamba Diddy ni tajiri sana, na yeye pia party zake huaga watu wanavaga nguo nyeupe. Lakini ukiachana hilo, kuna party nyingine za bilionia fulani hivi huaga na yeye pia anawakutanishaga ma celebrity wakubwa sana huko Marekani, na wenyewe pia wanavaaga nguo nyeupe. Kwa hiyo wabongo bwana wamekuwa kidogo confused kwamba bwana, it means kwamba watu wenye pesa ndio wameamua kwamba katika party zao wawe wanavaa nguo nyeupe tu. Kwa hiyo hilo ni moja kati ya maswali ambayo wadau mbalimbali wamekuwa wakijiuliza huko mitandaoni. Haya, ukiachana na hilo, kuna mtu hapa anaitwa Harmony amesema kwamba bwana, mume wake Zari yuko wapi? Tunauliza kwamba Shakibu yuko wapi? Okay, watu wanamuulizia Shakibu. Sasa hii pia ni issue nyingine ambayo imeibua maswali mengi kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Shakibu yuko Uganda. Umeona? Shakibu yuko Uganda, lakini pia vile vile huaga na business zake anazifanyaga South Africa. Lakini hatujamuona Shakibu katika siku ya muhimu kabisa, siku nzuri kabisa ya Zari the Boss Lady ya kufurahi, hatujamuona Shakibu, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana wanajiuliza kwamba hii bwana imekaaje, wameachana au ni vipi? Hii ni kutokana na kwamba tumeishazoea kwamba Shakibu huaga na kuaga mara nyingi tu na Zari, na mara ya mwisho tunakumbuka kwamba mara ya mwisho Shakibu na Zari walikuwa katika ugomvi kwa namna moja au nyingine, na ugomvi huo ulisababishwa na Diamond. Kama unakumbuka, Diamond bwana ndo alikuwa chanzo cha ugomvi wa mwisho kabisa wa Shakibu na Zari, kutokana na kwamba Diamond alienda nyumbani kwa Zari kipindi Shakibu yuko Uganda, na by the way Zari hakumpa taarifa Shakibu kwamba bwana Diamond anakuja kuona watoto wake. Shakibu alivyokuja kucomplain, Zari naye pia akampandia juu akamwambia kwamba bwana, mimi siwezi nikawa kila siku najiexplain kwako, kila siku na prove wrong kwamba Diamond sio competition yako, yani wewe usije ukadhania kwamba labda Diamond ana mpango wa kurudiana na mimi. Hapana, yeye yuko yani yeye Zari akasema kwamba yeye anampenda Shakibu, kwa hiyo asije akafikiria kwamba Diamond ana mpango wa kurudiana naye, na akaweka wazi kwamba hata kama yeye angekuwa ana mpango wa kurudiana wangerudiana tu, lakini yeye Zari hana mpango huo kwa sababu wameisha achana na hawana tena feelings kama ilivyokuwa hapo awali kwa mmoja kwa mwenzie. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini sasa tokea kipindi hicho walivyolumbana mtandaoni hatujawahi kuwaona tena wakiwa close. Kuna picha tu tuliziona zimepostiwa hapa na pale, lakini kuwaona tena wakiwa pamoja, wana hang out pamoja, wana enjoy maisha kama ilivyokuwa hapo awali, kwa sababu tunafahamu kwamba kipindi wako katika mahusiano, wakiwaga kwenye mahusiano huwaga wanaposti sana, lakini this time around hayo mambo hatujayaona, na hata kwenye party pia hakuwepo. Kwa hiyo ni issue ambazo zimefanya wabongo bwana wanataka kufahamu kwamba bwana Shakibu vipi, wameshaachana kweli au ni aje? So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.